Mimi naenda pia kusukuma ile barabara inatoka Mariakani, si ndio? Mnajua hiyo barabara tulianza kule Mombasa, tukaleta Mombasa, tukajenga pale Makupa Causeway. Sasa hii inatembea kama risasi pale, tukaweka interchange pale Changamwe, tukaweka interchange nyingine pale Mikindani. Sasa tumesukuma imefika Jomvu. Leo mimi naenda kuanzisha hiyo barabara kutoka Jomvu. Jomvu inaenda Bonje, Bonje inaenda pale Mazeras, kutoka Mazeras inaenda mahali inaitwa uwanja wa ndege, kutoka pale uwanja wa ndege inaenda pale mahali inaitwa Kokotoni, kutoka Kokotoni inaenda mahali inaitwa Kibanda Hasara, alafu kutoka Kibanda Hasara inaenda Mariakani, alafu Mariakani inaenda mpaka Weighbridge. Hiyo barabara mimi naenda kuanzisha. Mimi naenda pia kusukuma ile barabara inatoka Mariakani.
Sasa kwa majina mimi ni Francis, mkaji wa Nakuru, na hakika tunataka kuongelea hii maneno ya William Ruto na vile ambavyo anazidi kudanganya Wakenya na kuzunguka Kenya hii akidanganya kwamba kuna miradi ambayo anataka kuanzisha. Hii ya Mombasa inafuatana na ile ingine ya Isiolo, na kabisa kabisa tunajua ya ukweli ya kwamba hii ni siasa ya uongo. Hakuna mahali anatuelekeza, hakuna kitu anaambia Wakenya, ni kujaribu kufunga Wakenya macho, watu wafikirie ya kwamba ni kama serikali iko na mikakati na mipango mizuri, lakini tunajua ya kwamba hakuna kitu. Msitudanganye, hapana kimbia kimbia Kenya hapa ukifanya kampeni juu ya magari, ukitudanganya ati sasa kutakuwa kuzuri, sijui utajenga barabara, sijui kwa nini ujenge barabara Wakenya wakiumia hawana matibabu ya nini? Why? Why do we need that? Kwa nini mjenge barabara mingi, mtudanganye mtatujengea barabara na pesa hakuna, mumepora zote ya nini? Why are you coming here to deceive Kenyans? Oh? Why are you all uniting? Umetumia pesa yetu huko kufanya siasa ya kampeni ya AUC, lakini hiyo hamutaki kuongelelea. Mtu akitaja pesa mnasema huyo ni muongo, anasema uongo. Si mtuambie mlitumia pesa ngapi? Mseme mlitumia kiasi fulani. Sasa Wakenya tukue tunajua waziwazi mlitumia kiwango yetu ya pesa kiasi fulani. Yes, tukae tukijua. Acha kutudanganya, wacha kutuzungusha, wacha kututisha, wacha kutishatisha watu huku mashinani ati oh, mtu akiongea huyo ni mbaya. Huyo si mbaya, huyo ndiye anataka kutuonyesha ukweli na wazi kwamba mambo haiendi vizuri. Wacha kututisha. Tunataka kujua kwa nini mpange mikakati ati tumetenga, tumetenga, mnatenga tu. Vitu ni kutenga, sijui hiyo pesa mnatengaga inaenda wapi? Kwa sababu hakuna kitu inafanyika. Miradi hewa imejaa. Morara Kebaso ako na kazi mingi ya kufanya Kenya hii. Manake kuna wizi unaendelea, wizi umejaa Kenya hii kila kona, everywhere. Kila kitu ni kutuibia tu, kutupora, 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 kutupora. Jambo la kwanza nataka kusema ni kwamba tuko na miradi mingi ambayo ilikuwa ikiendelea wakati wa Uhuru Kenyatta. Na hii miradi yote ilikwama, kisa la maana pesa zote zilitengwa ziendelezwe hizo miradi ikamilike, zilikuweko, lakini kwa sasa hizo miradi zimesimama, hakuna miradi inaendelea, hakuna kitu inafanyika. Tumeona ya kwamba hata ile barabara iko pale ya inaitwa Mau Mau Road ilisimama. Sisi hapa Nakuru tuko na Afraha Stadium ambayo ilikuwa inaendelea, ilikuja ikakwama, ilikuwa ikamilike hii mwaka tuanze kuitumia, lakini sasa hiyo kiwanja imekwama, hakuna mtu anaishughulikia. Tunataka kusema hivi, manake tumeona na tumeshuhudia ukweli kwamba hii serikali haina mipango. Mipango yake ni kudanganya tu raia wa Kenya. Mipango yake ni kuhakikisha sisi tunawekwa on toes. Na kusema tu ukweli, vile ambavyo tunajua kwa ground kuna miradi mikubwa zaidi ambayo kwa saa hii inafaa kuwa ikiendelea na hakuna mradi unaendelea. Miradi ambayo inaendelea kwa serikali saa hii ni miradi ambayo ni ya kukula pesa za wananchi. Hiyo ndio miradi inaendelea. Tuko na SHA ambayo imefail. Sasa mnataka kutuambia ile pesa yote ilikuwa NHIF yote haiwezi saidia Watu ambao walikuwa wanalipia hiyo wakati na wanaendelea kulipia SHA kwa sasa, hiyo pesa yote ilienda hivyo. Kwa nini msituambie ile pesa mlipeleka wapi kwanza? Ndio mtuambie kwa nini SHA ina fail. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hakuna pesa kwa SHA. Ile pesa mnagojea ni yenye wananchi wataregister waanze kulipa. Hiyo ndio pesa mnagojea, ndio mtuambie SHA itafanya. Na kabisa kabisa ukweli ya kwamba mlichukua ile ingine NHIF mkameza yote. Sasa mnataka kuanzisha SHA na tunajua ya kwamba SHA imekorogewa vizuri na imewekwa mikakati, pesa ielekee mahali fulani. Ndio ifail. Hakuna vile mnaweza tuambia mtu ako na bill ya 1.6 million alafu mumpe 23,000. Hiyo ni madharau ya kiasi ya juu sana. Na hiyo ni upuzi inaendelea kwa serikali yetu ya Kenya. Maanake mnabeba Wakenya ujinga na ufara na upuzi, mkifikiria sisi tumelala. Saa hii tunaongea na nyinyi. Watu wa private hospitals wamefunga SHA, haifanyi kazi kwao hospitalini, wameamua. Manake kulikuwa na arrears ambazo ziko accumulated tangu serikali hii ianze kazi. Hawajaona matunda, hawalipwi pesa, kumekuwa tu ni kuzungushana hapa kule. Sasa wananchi ndio wanaumia. Unaenda unadanganya vijana, unafikiria vijana ni ukumbafu. Sasa vijana hawana kazi ya kufanya, wako tu idle. Ile mitandao walikuwa wanafanyia kazi muli interfere, mulienda mkaweka tax juu. Vijana wamekaa tu idle. Sasa badala wafanye kazi, kazi yao ni kutukana serikali. Alafu mnasema ni wabaya, mnaanza kukidnap, mkiua. Sasa nataka niwaulize nyinyi, ni mipango gani mnasema mko nayo? Jana nilisikiza president akisema kwa wao na wale wengine wapinzani, tofauti yao ni mipangilio na mikakati. Mikakati iko wapi? Kama mikakati ni ya kusema ati ya kwamba mkae chini mdanganye raia vile mtajenga barabara, vile mtaanzisha miradi mpya, ili hali kuna miradi ambayo ilitengewa pesa haijafanyika. Sasa hiyo si ni kudanganya raia? Hiyo si ni kubeba watu wa Kenya wakumbafu? Alafu mkuje mtuambie mnataka term nyingine, ati sijui wengine wanasema 10 bila break. 10 bila break ya kwenda wapi? Nani amekwambia kuna gari, kuna watu wataendesha bila break hapa? Hakuna mahali mnatupeleka. And I promise you, if you want a president for now, you don't want a president who will outsit the current government or the current regime. We don't want that kind of a president. We want the president who will get into power and make sure that anybody who got involved in cases of corruption arudishe pesa yetu yote. Huyo ndio president tunataka. Hii watu mnashikana hapa mkisema ati ya kwamba sasa ile mpango mko nayo ni ya kujaribu kutoa William Ruto kwa kiti. Lazima mtuelezee vizuri. Mkimtoa mnafanya nini? Kwa sababu lazima kukua pia na mipango. Yeye ashasema hamuna mipango, hamuna, hakuna mtu ako na mpango Kenya hii. Kila mtu anafikiria vile atakalia kiti, lakini ukikalia pale ni kufaidi wewe mwenyewe na familia yenu na watu wengine tofauti. Badala mkuwe na mpango. Pesa ya Kenya inapotea every day. Nilisikia we are borrowing up to more than 350 million every day. We are borrowing that money from outside there. Tumeporwa pesa haifanyi kazi, inakopwa, lakini hakuna mahali inaonekana. Miradi ni hewa, hakuna kitu inasimama. Hata hapa kaunti hakuna mradi tunaweza onyeshwa hivi. This very tangible. Hii ndio mradi inaendelea. Hakuna, zote zimekwama, ni kuzunguka huku kupiga siasa ya nani atatoka kwa kiti, nani ataingia. Sasa hivyo ndo tumeanza. Upuzi mtupu. Wakenya tu ni kuumia, hakuna kitu ingine inaendelea. Badala mshughulikie ile mambo muhimu zaidi. Sijaona wabunge wakisema tutalala bunge tukijadili SHA mpaka ianze kufanya kazi. Hatujaona. Lakini mulilala kwa bunge, mulilala huko, mulitoka late, very late, mnatoka na giza. Mkienda kuimpeach mtu mmoja. Mtu mmoja ni kama yeye ndiye ameshikilia Kenya hii, yeye ndiye wa maana zaidi. Munalala kwa bunge mkipitisha vitu ambazo hazina maana kwa Wakenya. Hazituhusu, hazitusaidii. Manake hata kama mliimpeach Gachagua, hakuna kitu Kindiki ametufanyia. Asimamishe tu mradi moja hivi. Wacha kusema ati mumefanya kazi kubwa kuliko ile Kibaki alifanya ama Uhuru Kenyatta.
Kama kuna mradi mumesimamisha saa hii, mtuonyeshe moja hivi. Ja kuzunguka hapa mkiimba barabara. Barabara ukijua kona zote za barabara na hakuna mahali unatengeneza ni za nini? Why are you addressing roads? Ni kama wimbo. Eh? Sasa imekuwa ni sarakasi tupu tu kwa mitandao. Eh? Ni kama entertainment industry. Nonsense. Badala mtuonyeshe mradi mumefanya, mtuambie hii tumefanya, tunataka tukimaliza hii tuanzishe ile. Maanake hiyo ndio kitu ya maana kwa Wakenya. Hii kuzunguka ukiambia watu hao wasiwatishe, sijui wafanye nini. Eh? Maanake lazima Wakenya wataungana wakifikiria, kwa sababu serikali hii haitusaidii, tutafanya namna gani? Na mimi nikiangalia tu hivi kwa macho sijaona, kwa sababu sasa ukiniambia Raila Amolo Odinga ameungana na serikali, wameshikana mikono, watudanganye, wameshikana mikono, hakuna kitu itafanyika. Sasa ni tuporwe vizuri, kwa sababu hakuna opposition imesimama ya kutetea maslahi na kutetea mambo ambayo inahusu Wakenya. Hakuna. Wale wengine wameungana, hawana mipango, hawana mikakati. Azao tu ni kusema tutaungana na kila mtu akuja na gari yake. Kwani tunaenda msafara ya kwenda wapi? Hakuna mahali tunaelekea. If we don't address the issues correctively and be able to know where we can start as the people who are going to take this government out of power. Wale ambao watachukua, muko na mipango gani ya kuhakikisha ya kwamba ati sasa ile mambo imetusumbua Kenya miaka mingi, mutaisolve namna gani ama mutaishughulikia namna gani? Manake tuko na issues of corruption, cases of corruption every day. Every day. Yeah. Sasa ni kupandisha tax kila siku, mnapandishia watu wa kawaida tax, watu ambao wako kwa biashara mnawapandikia tax, watu wanafunga biashara kila siku because hakuna kitu wanapata. It's like now you do the business and you pay the government. Hakuna kitu ingine inaendelea Kenya hii. Watu wameanza kufunga biashara wakielekea kwingineko. Watu wamechoka na maisha. Wale wengine malala, mtafutie vijana wetu kazi, wale wamesoma, mnawaambia ati wamekaa nyumbani. Wamekaa nyumbani, kwani hizi kazi mnasema ziko wapi? Ni kazi gani mnatuambia ziko? Msipigie vijana kelele, waonyesheni ndio hii kazi. Waambie ndio hii reli tunajenga, kujeni. Waonyeshe ndio hii affordable housing tunajenga, ndio hii. Hii affordable housing itajenga, itabeba milioni nini, vijana 35 million Kenya. Wale wako sahi. Mtawatosheleza kwa hizo mipango? Saa hii kazi yenu tu ni kuuza kila mahali mnaona ambapo kuna pesa. Mkiona mahali ambapo kuna mradi inafanya kazi, mahali ambapo sekta inafanya kazi, ni kuguza tu. Hakuna kitu ingine. Hakuna kitu ingine mnashughulikia. Anywhere there is money. Yeah. Mnajikuta hapo mnapora, mnafanya sarakasi na vituko. Umeingia kona zote, idara zote. Mumeingia mpaka airport, mumeingia mpaka kule bandarini, mumeingia NHIF, mumeingia kila mahali. Huko kote ni kupora, kukimbizana na pesa tu, hakuna kitu kingine inaendelea. And then you want to tell us. Juzi hapa nimesikia mumeanza kutengeneza sheria ya kuguza vijana wa bodaboda. Munataka kuguza sekta ya vijana ambao wameajiriwa na bodaboda Kenya, ambayo inawasaidia vijana wale ambao hawana kazi. Hao vijana mnataka kuweka sheria ambazo zinawadhulumu kwa nini? Why are you not involving them when you are addressing their issues? You know? Tell us. Eh? Why are you putting so much pressure kwa watu wa Kenya ambao wanajitafutia, wala sio magaidi? Sisi msitukuje kutuambia ati vijana wa bodaboda ni magaidi. No. Don't tell us nonsense. Tell us what is there. Because hawa vijana walikuwa wakati wa Kibaki, wamekuwa wakati wa Uhuru Kenyatta. If there are issues of insecurities that are needed to be addressed, yeah? Wacha ku blame a sector, a whole sector. Because even if there are issues of insecurity, yes, we believe as Kenyans, we have authorities that can handle the matter collectively. Yes. Si tuko na polisi wa kutosha walinde bank badala washughulikia wa Kenya, si ndio? Tuko na polisi wa kutosha wa kupeleka Haiti, si ndio? 1,000 officers wako outside Kenya. Wanalinda huko Haiti, wanaenda kushughulikia Mambo ya kwingineko. Lakini Kenya hii mna blame vijana wa bodaboda, mna wa blame hao ni magaidi, akishikwa ati amebeba mtu ambaye alikuwa ni mhalifu plus yeye ndani, either anajua ama hajui. Hiyo ni kubeba watu wengine wajinga. How can you just blame somebody and na umwekelee mzigo yote kama yeye ndiye ameharibu Kenya hii na nyinyi ndio mumeharibu? If you want to address the issues of insecurity Kenya, we will start with the authorities. Let us know why you should take police outside. Badala washughulike hapa Kenya kusikuwe na areas of insecurity, mnawapeleka nje. Yeah? Kwa sababu tu ni pesa mnang'ang'ana nayo. Kwa sababu najua hawakuenda bure. Polisi hawajaenda Haiti bure. Yes, there is an amount of money that was given. Yes. Na hiyo ni ukweli. Polisi wa Kenya hawalindi bank bure. There is an amount of money. Yes, there is an amount of money ambayo inatoka kwa banks. Hawalindi hizo private sectors bure. No. There is an amount of money ambayo inatoka. So, msikuje na issues mingi na ile za kukandamiza tu Mkenya just because you are very ignorant that you don't want kushughulikia vitu zenye zinawahusu. Insecurity is a major issue in Kenya and needed to be addressed. Sio kuweka mikakati na sheria za kuumiza Wakenya wengine. No. Yeah. Don't forget about vijana hawana kazi. Yeah, badala muwatafutie kazi, kazi yenu ni kuwa blame. Hao ndo wanaenda kuteka samaki huko ndani. Wanaenda kuteka samaki huko, mtu amekaa bila kazi. Eh? Alafu amepata nafasi ya kuingia mahali atapata nini kitu ambayo atashiba. Alafu na nyinyi mnaanza kusema hata vijana ni wabaya, hao wanafaa wauliwe, washikwe, wakamate, wengine mkiua, hata muwapeleke kotini. Eh? Tusizungushane tu bure na ni areas zoo zinaonekana wazi. Kenya kwanza, ningeulizwa Kenya hakuna polisi anafaa kukuwa analinda mali ya mtu binafsi. Ya nini? Why? Why don't you hire your own private guards? Unakuta banki iko na G4S hapo kwa mlango. Alafu iko na polisi wawili wako na bunduki ya Kenya na uniform ya Kenya. Eh? We need to address these issues collectively. Usibebane tu ufala hapa na kuzungushana Kenya hii. Vijana hawana kazi, wanazunguka tu huku mtaani. Badala hata muwaweke kwa vikosi ambazo zitasaidia ama muempower hizo private companies ambazo zina deal na security. Vijana wajazwe huko wafanye hiyo kazi, watrainiwe vizuri, walinde banks. Hawa vijana wakifanya hiyo kazi itasaidia hawa. Yes. Let us also be reasonable enough, because if we don't have a way and a plan on how we can try and be able to accommodate everybody in Kenya, Itakuwa tu ni mchezo ya kutishana, mchezo ya kusukumana, mwenye nguvu mupishe apite. Hatuwezi ruhusu ujinga kama hii. Ambapo mtu akiongea ati sasa yeye unamuabduct ama unaenda kumuua. It is not making any sense. Yeah? Let us as Kenyans unite, because we know we have a role to play when it comes to 2027 politics. Hapo ndipo tunaelekea sasa, kwa sababu wameshaingia kwa magari, wameshaingia kwa barabara, sasa ni kusukumana, tukisonga. Tuambiane ukweli. Hapa tukiangalia vizuri, mimi sijaona watu wako serious, hata wakiungana, hata wakuje na vyama, hata watu wapatie serikali, hakuna vitu ambavyo wako na mpango nazo. Wanafikiria tu vile watarudi kwa viti. Kwa sababu wewe uling'olewa, wewe unataka kurudi. Kwa sababu ule mwingine hakupata nafasi, hata yeye anataka kuingia. Na ndio maana tumeangalia kama tukaona vijana wa Kenya hii ambao walitokea kwenda kutetea masilahi yao na kutetea masilahi ya Kenya hii, hao ndio viongozi ambao wamejitokeza na wanaweza ongoza Kenya hii. Hao ndio wanaweza ongoza Kenya hii. Kwa nini? Because even if you look, for example, even in our parliament, take it for example, wale vijana wako huko, hao ndio wamesimama kidete, hao ndio wamesimama vizuri, wameonyeshana wako na misimamo ambayo wanaweza ongoza Kenya hii.
Vijana wako huko, akina Babu Owino wako na misimamo, akina Sifuna wako na misimamo, akina Ndindi Nyoro wako na misimamo mikali. Hauwezi msumbua namna hii. Akina Methu wako na misimamo mikali, wanajua what we need as a country. So if hizi miungano zinaunganishwa ndio zirudishe watu kwa viti, mung'oe Ruto muingize wengine, sisi hatutakubali kushirikiana na watu ambao hawana mipango. It is better the Gen Zs are very clear on their issues. They are addressing their issues directly. Let them come forward. Shikeni hawa vijana, kama mko na mipango, shikeni hawa vijana mkono. Shikeni hawa vijana mikono, waweke kwa serikali, maana hawa vijana wanaonekana wako na mwelekeo, wanaonyeshana wako na mwelekeo. Washike mikono ndio tubadilishe Kenya yetu. Because if you see how vibrant they are and what ideas they have, you can tell. Ndio tuelekee 2027. I want to tell Gen Zs, wake up. Chukueni kura, tuende 2027, tubadilishe Kenya yetu. Asanteni sana.